Colossians chapter 3 and verse 16. Anasema hivi, let the word of Christ abide richly in your hearts. Moyo wa mwanadamu umeumbwa kubeba vitu vinavyotokana na Mungu, lakini ukianza kubeba kitu kama kuchukia watu, kutosamehe, ndiyo maana pressure inapanda. What is our target? We want the same power that Jesus moved with here on earth. We move with the same power. We are here so that the word can change us. The word can renew our mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa ili neno litubadilishe mawazo, mawazo yetu yafanane na Mungu, ili Kristo azaliwe ndani yetu, Mungu azaliwe ndani yetu. We are carriers of the same power that Jesus carried in this world. Wherever Jesus went, he did good. Wherever you go, you shall do good. Milango iliyofungwa, enda ukafungue. Ya kufunga, nitafunga. Ya kufungua, nitafungua. Kutoka leo, I am not a slave. I am a master. I am a master. And the Bible says that Jesus is the power of God. Jesus is the wisdom of God. So the wisdom of God, the power of God, the life of God, John chapter 5 and verse 26, the very life of God was compressed, ikawekwa ndani ya Yesu Kristo, akaingia ndani ya Mariamu, akakaa miezi 9, akazaliwa kama mwanadamu. For as the Father has life in himself, so he has granted the Son to have life in himself. Kwa hivyo kumpokea Yesu Kristo ni kupokea the very life of God. Mi nikikwambia wachawi hawana uwezo wa kukuua, I know what I'm talking about. Kama hawajawahi ua Yesu, hata wewe hawatakuua. The very own life of God. The coming of Jesus is the path of restoration of what man had lost at the Garden of Eden. Kwa hivyo kuja kwa Yesu Kristo tumeregeshewa uungu. Akamtuma mwanaye akaja huku akijua hawawezi kumuua. Malaika ndiye alimwambia Yusufu, akamwambia huyo mtoto atakayezaliwa hautampatia jina lolote tu, jina lake ataitwa Yesu. Kwa hivyo sio jina lilipewa na baba yake, ni jina lilitoka juu mbinguni. Tumepewa jina lililo juu ya majina yote. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni sisi wanadamu kupewa jina lililo juu ya majina yote. Now we have a permanent name, a name that is lifted above all other names, the name of Jesus.